Kichwa mpakuse. Ndiyo maana tunapakusa kichwa. Na mimi na nyie tunakubaliana kama nywele haziko kwenye uso, ziko kwenye kichwa. Kuna mtu anashakia hilo? Nywele ziko kwenye uso au ziko kwenye kichwa? Ndiyo maana tunapakusa, na unapakusa kichwa chote, isipokuwa katika madhhabu Shafi wanasema ba'd. Mwenyezi Mungu wakati anasema wamsahu bi ruusikum ni ba'u tabiidhia, yani baadhi ya nywele zenu, lakini uhakika wa mambo ni kupakusa uso nini, kichwa chote. Unachukua mikono yako unapakusa, unapakusa kichwa chote, unarudisha. Kuna watu wanapigaga mara moja, mnawaona ndo wengi, lakini ukitizama waliotoa wapi hawajui, maskini ya Mungu. Shida inaanzia wapi? Ha? Mnajua wapi shida inaanza? Shida haianzii kwenye sheria, inaanzia kwao hapo msikitini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema pakuseni kichwa, na ndiyo maana tunapakusa kichwa. Na mimi na nyie tunakubaliana ya kuwa masikio yako kwenye uso au yako kwenye kichwa? Ha? Kichwa. Masikio yako kwenye kichwa, hayako kwenye uso. Ndiyo maana masikio na yenyewe yanafanya. Ina maana wakati Mungu alisema pakusa kichwa, usiachanishi masikio na nini? Na kichwa. Unaendea moja kwa moja. Unaenda moja kwa moja wakati unatawadha. Unaweka kisha unakwenda moja kwa moja. Sawa? Tutakuja kufanya praktiki. Sawa, kama tutapata muda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alituambia tupakuse kichwa. Kisha tukaenda wapi? Kwenye miguu. Mwenyezi Mungu akasema muosheni miguu, ndio maana tunaiosha. Muosheni miguu ndio maana. Huyu ndio unaitwa udhu mdogo au safi mdogo. Kwa ndugu zangu Waislamu, haya yote tuliyamaliza na Mwenyezi Mungu alitoa ushahidi. Wakati mnataka kutafuta udhu, lazima mutafute kupitia njia hii na hii na hii. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, wa yunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum. Mwenyezi Mungu ameteremsha kutoka mbinguni maji yawasafishe. Kalimatu samaa, neno samaa halijamaanisha zile mbingu saba. Ifahamuni, neno samaa kullu ma'alaka wartafa'ak, kila ambacho kiko juu yako. Na ndiyo maana wanasema mvua haitoki kule, inatoka kwenye mawingu. Sio hivyo? Kwenye mawingu, kwa sababu yako juu yetu. Yako juu yetu. Mmenisikia vizuri? Kwa sababu kuna wakati unakuwa kwenye ndege mawingu yako chini. Na watu wanapata mvua, mwe msipate. Mko kwenye ndege. Fahamu? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema liyutahhirakum bihi, ili yakusafisheni. Mchukue usafi kupitia haya maji ambayo yanateremsha kutoka mbinguni. Sawa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaonesha kuwa maji yanayotoka mbinguni, maji ya mvua ni masafi. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema anzalna minas samai ma'an tahura, niliteremsha kutoka mbinguni maji masafi sana. Tahur ni maji masafi sana, sighatul mubalagha, maji masafi sana. Kisha Mtume akathibitisha hayo wakati anaomba dua yake, Allahumma ighsilni min khataayaya, Mwenyezi Mungu nisafishe na haya makosa yangu kupitia maji na barafu, pindi zinakauka zinakuwa zinatoa maji na nini na barad. Na barad ni nini? Umande. Sawa? Kuna wakati watu wa milimani au watu wanaokusanya na unakuwa ni maji wanaoyatumia. Sawa jamani? Kwa hiyo haya mambo yanaonesha kuwa tunapata udhu kupitia hayo ambayo ni nini? Ni maji. Wala tahsulu tahara bima'in. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, waliqauli sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akasema kuhusu bahari. Bahari ndio ocean. Bahari anasema huwa tahuru ma'u, yani maji yake huwa ni masafi sana. Ndio maana bahari kuna vitu vingi vinaanguka, watu wanafia bahari, minyama inafia bahari na nini na nini, vyote vinakufa. Sio hivyo? Lakini ni masafi sana, hayabadiliki. Mauhu, maji yake ni tahir, ni tahur, ni masafi sana. Na mimi na nyie tunakubaliana hivi, kuna binadamu yuko duniani anaweza kuthubutu kubadilisha moja katika sifa tatu za maji ambazo nikumbushe. Mzee, nikumbushe sifa tatu za maji. Nikumbushe sifa tatu za maji. Rangi, ladha na nini? Na harufu. Sawa?
Hivi inawezekana kuwa wazungu na ujuzi wao wote wanaweza wakabadilisha ocean ikawa na ladha ya nyingine au rangi au harufu? Gisi ilivyo ndivyo ilivyo. Ndio maana unasikia kuna mabahari zile mer Rouge ni chumvi kwenda mbele, chumvi kweli kweli, hauwezi ukanywa yale maji. Wakati tuko Saudia tulikuwa tunakwenda kule, haiwezekani, hauwezi ukayanywa, ni chumvi moja kwa moja. Swali, wana uwezo wa kubadili yakawa malih, yakawa adhbun, yakawa safi? Haiwezekani. Na wewe usije ukasema madama yalishabadili ladha si yatawadhi, kwa sababu yale ndo asili yake Mungu kayaumba. Kwa zile sifa tatu, maji yanaweza kuwa na rangi ambayo si haujaizoea, lakini ndo asili yake. Mnanielewa vizuri? Hizi sifa tatu lazima mzichunge. Maji yakibadili moja katika sifa tatu itakuwa ni shida. Tumeelewana? Itakuwa ni shida. Maji yanahukumiwa kwenye khilqatihi al-asliya, yani maumbile yake ya kiasili. Kila mtu ana asili yake, kila mtu ana asili, na maji yana asili yake Mwenyezi Mungu aliyaweka. Kuna maji yana rangi ya blue, kuna maji yana rangi ya kadhaa, kuna maji yana rangi ya kadhaa. Sasa ya maji, je, sinto yatawadha kwa sababu yana rangi ambayo nyumbani hayapo? Wazee wangu, uliishi Dar es Salaam, ulikwenda Dar es Salaam, maji ya ile bahari yao yako aje? Baharul Hindi yako aje? Chumvi, sio hivyo? Sasa hivi umeshazoea Tanganyika, utasema wallahi lan atawadha, sitatawadha, haya maji ladha yake haipo. La, yaliumbwa, Mungu kayaumba na ile ladha yake. Fahamtu wala la? Kwa hiyo zile sifa tatu ni lazima, ni ruknu rakin ambazo zinatufikisha sisi kuhukumu maji yanatufaa au hayatufai, kwa sababu maji tunayatazama minal asli, tunatazama kwenye nini? Kwenye asili yake. Kwa hiyo Mtume akasema maji tahuru mau, bahari zote ambazo mnazijua za dunia. Kuna bahari kwa Jordani inaitwa Bahrul Mayyit. Nikumbusheni bahari na historia kubwa. Ni bahari ndo waliangamizwa watu wa Lut. Mayit, hakuna chochote kinaishi mle. Hakuna cha samaki, hakuna cha mimea, hakuna cha nini, hakuna. Wewe ukitaka kwenda sijui nini, hai bahari haiwezekani. Mungu kaiumba hivyo hivyo. Allah kaiumba hivyo hivyo, Bahrul Mayyit umeita Bahrul Mayyit kwa sababu hakuna kitu kiko hai kina kiishi mle. Kwa hiyo bahari zote nini? Tahur. Bahari zote ni tahur. Imetokea siku umeona sijui mbwa sijui nini vimefia kwenye bahari, sio kwa kweli mimi sita. Wakati tunakwenda Kongo mnakumbuka? Tuliishi Kongo burhati min zaman, nyakati. Hata kama tulikuwa wadogo wadogo, lakini sakana huna. Tuliishi kwa matokeo ambayo nyie mnayajua kuliko hata mimi. Wakati tuna Kongo mle mle wanaoga. Umo umo kuna wanawake wako tahirat. Wanaingia mle. Kongo mle mle kuna haja ambazo zinatoka wanazifulia mle. Sawa wala la? Utakataa kama sio masafi? Nauliza, mtakataa kama sio masafi? Ni masafi kwa nini? Bahari zote zote zinarudishwa kwenye asili yake. Na inasema al-aslu lilbaqa'i la makana, asili inabaki inarejeshwa kwenye asili yake. Wewe usitazame yale ambayo unaona. Nafsi zama akantizama, tufanyaje sasa? Nikamwambia nikuzamisha sasa. Nikamwambia wallahi siwezi nikainywa. Sio kwamba alikataa kuwa sheria ifanye kazi, lakini nafsi ndio ilikataa yake. Mnanisikia vizuri? Kwa hiyo kuna wakati unaona hali halisi ya mambo, huyu uchafu ambao unapatikana, mwisho unaendaga wapi? Meli zikitaka kumwaga uchafu wa wasafiri wake zinakujaga nchi kavu. Nauliza, wewe fikiria meli zote ambazo ziko mwa hiyo bahari, zinamwaga wapi? Swali, madama zinamwaga mle, sisi tuhukumu? Wallahi haiwezekani, haiwezekani. Tunarudisha male maji, tunayarudisha katika asili yake. Ni mengi, haiwezekani kubadilishwa na kitu chochote. Kwa hiyo Mtume akasema hakuna usafi, yani hakuna udhu mkubwa au mdogo unaweza kupatikana kwa kinyume cha maji, kama alkhil, siki. Siki si mnaijua? Siki mnaijua. Au benzini. Benzini mnaijua? Benzini hiyo haina shida. Aswir, ji. Hakuna maji sasa, ji ndo zipo. Tufanyeje? Ji ndo ziko na maji yamekauka. Tufanyeje? Buyezi maji yamekauka na ji tuko nazo dukani. Mal hukumu? Haiwezekani.
Haiwezekani sisi tutumie ji. Sawa? Haya, la pili anasema walaimun, pia na laimun. Laimun ndo hizi limao, kuna wakati mtu anatumia kama citron na nini na nini. Hizi citron ambazo zinatumiwa, je, tunaweza tukazitumia kwenye udhu? Abadan, haiwezekani. Kwa sababu Mungu wakati alisema ni maji ni maji. Kisha akasema wamashabahu dhalik, na vyenye kufanana na hivyo kama msururu, kama nini. Si mnaujua msururu? Ha? Msururu mnaufahamu? Haukutajwa hapa, lakini kumbukeni kuwa haumo. Mungu alisema maji tu. Mungu alisema nini? Maji. Sawa? Alisema maji, kisha akasema sasa mkikosa maji mfanyeje? Sheria haiwezi kuwa fakiri ya kudra. Sheria haiwezi kuwa fakir au yatim. Sheria ikosagi badala. Wakati Mungu alisema mkikosa chakula mnafanyaje? Kudra. Tukote. Mkikosa chakula na nyie mko wasafiri mnafanyaje? Ha? Tunakulaje? Mnajua kuliko hata mimi. Kwa hiyo sheria haiwezi kuwa fakir wala haiwezi kufanya nini wala kuwa yatima. Sheria haiwezi kuwa fakir au wala hakuna chakula wala nini. Nataka niwaulize, mtakuja kusoma badala uone sheria ya Mungu. Hakuna chakula wala hakuna nini, lakini tuko sisi watu tu. Tunafanyaje? Eh? Nani huyo? Ha? Mfano hivi tumekusanyika. Tumekusanyika tuko sisi wenyewe. Sasa ndo hakuna chakula, majaa, hakuna nini, hakuna nini. Nahlak, tutaisha sisi wote. Tutakuja kusoma huyo mlango. Na je, kama ikibidi hayo ambayo unayasema, nani ataanzwa? Ha? Ha? Tutakuja kusoma hizi zote, hii yote ni milango. Ndio maana unasikiaga sheria ya Mungu sio fakir wala sio yatima. Sio fakir wala sio yatima. Lazima pawe badala. Lazima pawe badala. Ndio maana mtakuta katika madhahib. Katika madhahib unaona zinajuzisha. Mathalan, tumekwenda safari, tumekosa chakula, pana nguruwe, pana mbwa, pana paka. Tunaanza kwa nini? Lazima tujue badala. Lazima tujue. Mnasikia hii yote ni dalili ya kuonesha kuwa hakuna sheria iliyowabanaga. Nyie ndo mtajibana. Nyie ndo mtafanya nini? Mtajibana. Haya, tulikuwa tunawahadisia baadhi ya Waislamu hasa katika, napenda tunawakumbusha mara nyingi kuhusu mikopo. Mikopo. Nani alisemaga kuwa Mungu alikatazaga kuchukua mikopo? Mungu akataza. Unasikia? Hakukataza. Kila siku tunawaambia jamani, kwa nini hamwendi kuchukua mikopo? Kwa nini hamwandiki? Kwa nini hamfungui makonti? Watu unaona tutakufa maskini. Mnaenda kuchukua ya riba na ya Kiislamu iko. Mnasikia vizuri shida? Ndio maana unasikia watajiri, unaona, na wallahi wote wataisha, watakufa na maskini. Walikwenda kumchokoza Mungu kwenye riba. Ushasikia? Banki KCB iko na nini na nini na nini na window ya Kiislamu. Ushasikia? Na mashehe wa Kiislamu wako pale pale. Na wanatizama utaratibu wa Kiislamu. Na mashallah kariban mtaona matangazo yanafika hata Buyenzi na nini na serikali, alhamdulillah wanakwenda vizuri. Nini tumefanya? Tunatizama wewe una tatizo gani? Kijana yuko nani? Leta dhamana kwanza. Jua hakuna vile vya KCB, vya Facebook. Ni Facebook? Ni Facebook? Hakuna. Leta dhamana. Mimi nataka dhamana. Unaleta dhamana, unataka kitu fulani. Wewe unataka nini hasa? Nataka mkopo wa nini? Hapa mkopo wa mimi naenda kuoa au nataka kula chapati. Lazima pawe mkopo project ambayo uko nayo. Mimi nataka nianze kununua mfano mabati, niuzishe mabati. Nataka kwenda China kurangua nani? Hamna shida. Ulimwengu umeshakuwa sawa. Sisi tunakurangulia hivyo vitu. Wanakupa. Wakikupa wewe utauza. Ukishafikisha hapa si unauza. Ukiuza ilikuwa vitu vya milioni mfano 20 na milioni 30. Wewe unawapa milioni 32. Sio riba. Kwa nini Mtume alisema fa idha ikhtalafat al-ajnasu fabiu kaifa shi'tum?
Vikitofautiana vitu, uzeni gisi mnataka. Mmeshasikia? Mzee wangu leo nina matatizo, nipe laki. Ukanipa laki kwa sharti nitakurudishia 120,000. Mimi na wewe tunakwenda motoni. Lakini nikikupa $100 utanilipa zile zile, sitaki kuzisema. Sio hivyo? Atanilipa ngapi? Mwe mnazijua, msendi mkasema mimi nimesema. Sio hivyo bwana Kudra? Lakini mimi najua tu utanilipa nyingi. Berbe inasema ngapi? 220,000, 240,000. 240,000. Lakini kumbukeni nimekupeni 100. Nimekupeni ngapi? 100. Sasa nikikupa 100 ya Marundi ukinipa 240,000, hapo ndo utaona Mwenyezi Mungu jinsi anafika, anakuingia, anaingia kwenye vita hii, umeenda kumchokoza. Kwa nini? Hapa nataka nikuonesheni sheria haiwezi kuwa fakiri wala haiwezi kuwa yatima. Sheria ina badali. Hapa nimekwenda vizuri. Kwa wakati maji yamekosekana, kwa sababu sio kila siku tunapata maji. Kuna wakati utakosa maji, lakini kuna kitu hakikosekanagi duniani. Kuna kitu hakikosekanagi duniani. Mwenyezi Mungu akasema falam tajidu ma'an fatayammamu, kama mmekosa maji tayammamu. Kutayammam, mtajua hukumu ya kutayammam na jinsi tutakavyo tayammam. Yaani mtumie sasa udongo. Mwenyezi Mungu akasema fatayammam swaidan tayyiba, udongo msafi. Usendi penye mtu amekojoa ukafuku unakwenda pale pale, hapa hapa. La. Lazima kwanza patahirike, juu ardhi inakwendaga tatajaddad, inajisafishaga yao yenyewe kulingana na nyakati na nafasi, kulingana nyakati na nafasi, ardhi inajisafisha. Mtume Muhammad aliingia mtu akakojoa. Mtume akamwambia mwacheni. Alikuwa Mtume Muhammad alikuwa hakimu. Akamwambia mwacheni. Kwa nini? Kwa sababu wangempiga piga, angekojoa kojoa kila nafasi na wangemletea magonjwa. Kama mwacheni. Akakojoa kama hivi. Akamwambia chukueni hiyo nafasi mpamwagie maji. Ndoo ya maji. Kisha Mtume akapasalia. Kisha Mtume akapasalia. Na akamwambia hii nafasi haifai kufanyiwa kitendo kama hicho. Kwa ndugu zangu Waislamu, hapa mkitazama mtaona kuwa udongo ndo badala. Ndo badala ya nini? Badala ya maji. Udongo ndo badala ya maji. Falau kanat at-tahara tahsulu bima'in ghairi al-ma', ingelikuwa tahara inapatikana kwa vingine. Ma'i ni vitu ambavyo si maji, lakini viko katika familia ya vinywaji. Umenielewa? Si maji, lakini inaweza ikaingia katika familia ya vinywaji kama ji, kama citron, kama nini na nini na vingine. Sasa ingelikuwa tahara inapatikana kwa kinyume cha maji, la nuqila adimul ma ilayhi, basi tungehamishiwa wakati maji yanakosekana kwa hicho kitu. Lakini Mungu alisema mkifanya hivyo. Abu Bakr Siddiq, Mtume alikuwa anakaa siku moja, alikuwa anazungumza na masahaba zake. Jaat, akaja mwanamke. Alipokuja mwanamke akamwambia Mtume, nahitaji. Mtume akamwambia vimekwisha. Akamwambia tupitie mwaka ujao. Ule mwanamke akamtizama akamwambia fa illam ajidka, kama sikukukuta. Mtume akamwambia tajidina Abu Bakr, utakutana Abu Bakr. Umesikia vizuri? Hakuna igihugu ndigifakara, haiwezekani. Mmenielewa vizuri? Haiwezekani, lazima kuna kitu kingine katika sheria. Sasa hichi kitu kingine kama ukijui wewe, wewe ndo tatizo, sio sheria ndio nini? Sio sheria ndo nini? Ndo tatizo. Kwa ndugu zangu Waislamu, walam yunqalu ila turab, kama ingelikuwa usafi unapatikana maji yakikosekana twende kwa hicho kingine, basi Mwenyezi Mungu angetupeleka kwa hicho kingine, asingetupeleka kwenye udongo. Kwa sababu hutapata nafasi ambapo udongo haupo, na madama udongo upo vumbi itakuwepo. Madama udongo upo na vumbi itafanya nini? Itakuwepo. Fahimu mwana. Kwa hiyo hapa nataka kuonesha kuwa hautasemaga mimi nilikosaga. Utaishi na utaswali tu. Ukikosa kuswali mwenyewe unajijua na mnajua hukumu ya swala. Swala haina familia, swala haina undugu, swala haina urafiki. Kama uswali hatutakuswalia. Tumeelewana? Kama uswali hatutakuswalia. Hakuna cha familia, hakuna cha ukoo, hakuna cha tajiri, hakuna cha nini. Anaswali? Naam, tumswalie. Haswali? Akae.
Siko na ndugu zake, siko na watari kuswala wenzake. Huyu tunamwacha hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu amesema fa in qam fa in tabu waqamu salata atu zakata fa ikhwanukum fi din. Wakitubia wakasimamisha swala na wakatoa zaka, hao ndio ndugu zenu katika nini? Katika dini. Sasa huku ndipo watu tunasumbuliwa na maisha, hatujui tunakosea nini. Kila mtu akitumwa kwenye grupu ya mashallah amekufa, tunaisha Waislamu, mnaenda kusalia. Nyie mnajua kama ana haki ya kusaliwa? Aliwahi kuja msikitini? Mnasikia swala ya mwanaume iko wapi? Iko msikitini. Swala ya mwanaume iko msikitini. Si tutakuhukumu kwa jinsi tunaona. Anakuja wala la. Kuna katabia kako kwa Waislamu hawajagi msikitini alfajiri. Sasa wewe unataka uje saa ngapi? Watu wanagoma kuja msikitini alfajiri. Alfajiri ndo kiongozi wa swala. Swala ambazo mnazisikia kiongozi wake ni swala tu alfajiri. Mtu anagoma kuja msikitini. Alafu sikia kufa unasikia na familia ituhajiji zinaleta hoja, acha tumsalie. Haiwezekani kitu kama hicho. Anayesaliwa ni mtu ambaye anasali. Kwa hiyo hii ni masala. Masala ya tatu ya leo ambayo tunaisoma, almau idha khalatatuhu najasa, maji yakiingiwa hemo na najisi. Sasa hapa tunaanza yale maswali yenu mazito mazito. Maji hapo, lakini najisi imeingia. Tunatazama maji kwa upande gani? Kuna kitu ukikitazama ukisema ni najisi ni kosa, unakuwa umekosea. Ukisema si najisi unakuwa umekosea. Ina maana tutatazama yale maji yanapezeni ni yako na kiwango kipi? Mmeelewa vizuri? Wakati unasema jamani, maji yakiingia hemo na najisi, maji yakiingia hemo na najisi, unasema haijuzu kiyatawaza, ni kupewa tu zero, hakuna shida. Na ukisema inajuzu kiyatawaza ni zero, hakuna shida. Lazima utuambie hayo maji yakoaje. Hapa ndipo tunaanza masala ya tatu, inasemaje? Maji yakiingiwa na najisi tunayahukumu kwa njia zipi? Almau idha khalatatu najasatun fa ghayyarat ahada awsafu thalatha, yani maji yakiingiwa na najisi, najisi ikawa imebadili zile sifa ngapi? Tatu, ambazo rangi, ladha na nini na harufu. Sawa? Hizi ninaposema harufu, msinihukumu kwa lugha ya Kiswahili. Harufu mara nyingi ni chenye kinanuka. Inajuzu kusema na rehe, juu hata pakiingia mo parfum yanaanza kuingia katika hii masala ambayo tunaingia. Kwa hiyo msinihukumu kwa lugha ya Kiswahili. Yaani vyote na vyote, hata kiingia mo na nini kitu kikatoa kikanukia vizuri inajuzu, au kikanuka vinaingia vyote kwenye masala yetu. Tuko sawa vizuri wale Islam? Wanasema rihuhu, rehe yake, au ta'muhu, ladha yake, au launuhu, au rangi yake, fahuwa najsun bil ijma, ni najsi kwa ijma. Yani vitu vitatu vikibadilika. Mmenielewa vizuri? Yani katika moja katika vitatu tumeweka ndoo ya maji, tumeweka najisi imebadilika, maji yamebadilika. Sawa? Haya maji yana hukumu, yanaitwaje? Yanaitwaje? Maji ya najisi. Kwa nini? Mmenielewa vizuri? Tumeweka pipa alafu tumeweka hemo zafarani. Zafarani si mnaijua? Zafarani hata kakiwa katonya katabadili tu rangi, ikawa ya jaune au ya rouge. Ili pipa. Mimi nawauliza swali, haya maji tunayaita aje? Maji gani? Maji yanaitwa aje kwa ya zafarani? Haja kubwa ikabadili harufu, tumeisikia mle, ikabadili harufu ya yale maji. Haya maji yanaitwa aje? Kama yanaitwa ya najisi, kwa nini? Nataka mniambie sababu.
Sababu hajaeneza kile kiwango cha lita 300.
Alafu yamebadili.
Yamebadili kama amezidisha ile kiwango.
Kwanza hapa yalibadili nini? Nataka nijue. Kuna sifa tatu.
Rangi, ladha.
Bakieni kwanza kwenye hizi sifa. Tuko sawa? Bakieni kwanza kwenye hizi sifa. Alafu tutasogea mbele tuingie kwenye kuyapima maji sasa. Tuko sawa? Waislamu, fala yarfa'u alhadath, na haya maji yakisha kuwa Yamebadili moja katika sifa tatu, tokeo haliwezi likabadilika. Tokeo ni nini? Ni matokeo yanamtokea binadamu wakati ana udhu yakawa yamebatilisha udhu wake, sio hivyo? Kama upepo na nini, wewe ukasema haya maji acha niyatawadha, acha niyatawadha. Ukiyatawadha hayakusaidii kitu, kwa sababu yameshabadili moja katika sifa ngapi? Sifa tatu. Ya Allah. Wala yuzilu alkhabath, wala hayaondoi uchafu. Unaweza ukasema mimi nataka niyaoge niondoe uchafu ambao mimi ninao. Binadamu anaweza kapatwa na uchafu, mnaujua uchafu. Huyu uchafu maji hayasaidii kitu, na madama yao yenyewe ni machafu. Kwa nini machafu yamebadili? Yamebadili sifa ngapi? Tatu. Hapa wanakwenda wanachuoni wakasema sawa kana kathiran au qalil, yakiwa mengi au madogo, yakiwa mengi au madogo yanabadili. Tuko sawa? Ama idha khalatatu najasa walam tughayyir ahadu awsafu. Sasa sikiliza utamu wa mambo kwenye sheria yetu. Najisi imeingia haikubadili chochote katika yale maji. Ninapozungumza chochote ni kipi? Ha. Hivi mwe wa mwisho mwisho ndo nitakuwa nawauliza, maana mmekimbia mna nisiwaone. Chochote ni kitu gani? Maji yanabadilishaga, yakibadilisha moja katika vitu ambavyo tumevisema ni vitu gani? Kama hauna kitu njoo huku mbele. Juu nisikuulizi tena. Wewe tu njoo huku mbele. Mwenye atabaki huko ni lazima majibu yaje. Njooni huku mbele. Yoyote atabaki huko atanijibu. Kuna mwingine namuona kule, ngoja nikupe na wewe swali. Haya. Anasema leta, yuko tayari. Wanasema hivi, sikiliza sheria inavyozungumza. Maji kama hayakubadilisha chochote. Chochote ni kitu gani? Kama hayakubadilisha chochote. Ukiweza utabaki hapo hapo, lakini ukishindwa uje hapa. Chochote, hicho chochote ni kitu gani? Njoo, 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 njoo. Huku mbele. Huku mbele. Mtakuja tu huku mbele mwe wote. Mwe njooni tu kwa kujisalimisha. Niliwaambieni kuwa darsa hili la fiqh ni sheria, sio khutba. Mtabaki mko mnanitizama. Chochote tuisha kisema ni chochote gani? Acha tuanze wazee. Tunamwanza huyu kaka. Aha. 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 Umesikia? Vitu vitatu. Chochote umekisikia. Sasa kama unaona kama mgongo unakata, we njoo hapa, hamna shida. Uchegami, sawa? Tutaelewana tu. Sheria tutaisoma kwa hii lugha yetu na tutaielewa. Tuko sawa? Kwa hiyo tuishajua kama hayakubadilisha chochote, ni vile ambavyo tumetoka kuvihifadhi sasa hivi vitu vitatu. Kwa hiyo yakiwa mengi au madogo, lakini yakubadilisha chochote, sisi hatujali hilo. Hatujali hilo. Lakini yakibadili sasa ndo panaanza mushkila. Swali, mtoto amekwenda amekojoa katika ndoo. Tuko sawa? Mtoto mkojo wake ni mweupe, mnajua mwenyewe. Alafu ndoo iko pale, haikutoa harufu ya mkojo wala ladha wala nini wala rangi. Swali, nipe hukumu ya haya maji. Mwe mnaniulizaga na mimi nitakuwa nawauliza. Haya maji inajuzu kuyatumia au la? Mama yangu, tulia. Ulimuona Swaleh, leta. Swaleh anatoa, leta nisikie. Kwa nini?
Kwa sababu yale maji ya ndoo ni madogo. Ingekuwa kama ni maji ya mvua na lita 307 ingekuwa hayana matatizo.
Hii masala iacheni pembeni na kuja nayo. Mimi nataka kwanza mnihukumu kwa hii haya ya masala ya rangi na kutokuwa rangi. Mnasikia? Nitakuja huko mbele alafu unipe nikuulize tena kulingana na haya ambayo tumeyasoma ya rangi na ladha na rehi. Maji ya kubadili. Maji ya kubadili. Suali. Maji ya kibadili au hayakubadili, hukumu yake ni ipi?
Maji kwanza tuanze, yamebadili hukumu yake ni tayari, hayakubadili hukumu yake ni ipi? Tulia sasa, tusogee mbele tena, tunajiongeza. Sawa. Kwa nini niko nafanya hivi? Tunakula tonge limoja limoja lifike vizuri ili tuelewane, pasiwi tofauti eti mtu amesahau. Utasahau aje? Ni Kiswahili hichi. Kwa hiyo hapa mlishapata habari za hukumu ya rangi na ladha na nini na harufu. Twende mbele tusogee. Watahsulu taharatu bihi, na yanapatikana tahara, inapatikana kwa hilo, yakiwa hayakubadili chochote, tahara inapatikana kwa hilo. Amma wanasema harfu al-istidra, wa amma in kana qalilan fayanjusu wala tahsulu taharatu bihi, lakini yakiwa madogo yale yako sasa, yakiwa madogo fayanjusu, yanapata najsi, wala tahsulu taharatu bihi, na tahara haipatikani kwa maji madogo. Mimi sikutaka uende kwenye madogo kwa sababu kuna maswali yangu nayaweka. Ukienda kwenye madogo utasahau zile nini zetu regle ambazo tumezihifadhi. Twende sasa, tumeshamaliza zile regle zetu. Kuna mtu azijui jamaa? Maji yanabadilika nini? Kuna vitu vitatu vinabadilika kwenye maji. Ni vingapi? Vingapi ambavyo tuko sawa? Anasema maji yakiwa madogo yanapata najisi. Sikiliza, maji yakiwa madogo yanapata najisi. Wa haddul ma'il kathir, na kipimo cha maji mengi, mabalagha kullatain, ni maji yaliyofikia kullatain. Unajua wale wazee wetu wa zamani walikuwa Mwenyezi Mungu aliwajaliaga wakahifadhi hivyo hivyo kullatain, kullatain, kullatain. Kullatain ni kitu gani? Siku zote usithubutu kukubali kuweka kitu mkichwa haujui maana yake. Usikubali kuweka kitu kwenye kichwa chako haujui maana yake kwenye lugha yako, utaharibu, utaharibu. Kwa hiyo anasema kullataini fa akthar wal qalil ma duna kullataini. Kullataini ndio mengi, chini ya kullataini ni madogo. Kullataini hapa tumezungumza ya kuwa ni litre 307. 307. Kwa nini nimeshikia litre 307? Khurujana min alkhilaf, nimewatoa kwenye tofauti. Chini ya 307 wanatofautiana 204, 240, 200 na ngapi, tofauti za wanachuoni. Kufika kwenye 307 wakakaa kimya. Kufika kwenye 307 wakajikalia kimya. Hapa mnanielewa vizuri? Kwa sababu ndo mengi. Lakini chini wanasema inawezekana, haiwezekani. Unaona ni kauli za wanachuoni. Lakini kwenye 307 wote wamekubaliana. Na mimi kama mimi sipendi hata siku moja kuwa na mpango wa kwenda motoni. Kusomesha kunaweza kukupeleka motoni vizuri na swala zako zote ukiwa umesomesha vibaya. Kuna watu wamesema 240, 204, kuna watu hata wamefika kusaswa santi vitabu. Leo nimekaa niko na raja, nimepata vingi, kufika kwenye 300 wakakaa kimya wote, wakasema hakuna shida hapo. Nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo mkimsikia mtu anasema mbona 160, 240, msizani kuwa tumetofautiana. Vimo mkitabu, lakini mimi nimekwenda kwa kauli ya juu ili nisije nikaenda chini tukawa pako tofauti, lakini nikienda juu tunakubaliana, nikishuka panaanza tofauti. Kwa hiyo zile tofauti waliozileta ni wale ni waliozizungumza na zile kauli ni vile vigogo, lakini kufika kwenye 307 vikakubaliana bana, hapo sawa. Umesikia vizuri? Kwa hiyo 307 yanakuwa mengi. Kwa hiyo ukisikia mshekhe anasema 160 usidhani kuwa hamna kwenye kitabu. 240 usidhani kuwa hamna kwenye kitabu, viko. Lakini mimi sipendi kukupelekeni kwenye tofauti na ilhali kuna kile ambacho tunaweza tukashika tukakubaliana nacho. Tuko sawa jamaa? Kwa hiyo fal akthar fa akthar wal qalil maduna, yani maji kullataini ni mengi. Kullataini ni mengi ambayo ni litra ngapi? Chini ya 307 yanaitwaje? Sual, maji mengi ni yapi? Maji mengi ni yapi? 307 tu.
Au kuanzia 307 kwenda mpaka huko penye mnataka chini. Mmeelewa vizuri? Ndio ile ambayo tulitaka kuzungumza. Kwa maana hivi tumeshapata mambo mawili. Tumeshapata auswaf, zile sifa za maji. Maji yakibadili sifa yake kwa vitu vingapi? Vitatu. Mmeshajua gisi mtawambia. Alafu yakiwa madogo mnajua jinsi mtahukumu yanapokuwa madogo, na yakiwa mengi mnajua jinsi mtahukumu yanapokuwa mengi. Tuko sawa jamaa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay, maji masafi sana hayawezi yakanajisika na kitu chochote. Hapa mnapasikia vizuri? Maji masafi sana yanajisiki na kitu chochote. Lakini hapa alitaka kuambia maji masafi sana mengi. Hapa mnasikia mengi kama Tanganyika na visima. Ndio maana
Piscine imo piscine imo
ha? Piscine ni maji ambayo yaliletwa na Mungu au ni mustwana ililetwa na watu?
yanapotoka kwenye pipe za maji alafu yanakuwa ni mengi zaidi na watu wanaoga.
Sawa. Yale asili yake ni yale maji. Hakuna vitu wanadumbuiza dumbuiza mle.
Wanasema kwamba dawa ya kuyachuja, yaani ya kuyachuja.
Haya ndio sisi tunataka maji yabaki kwenye asili yake sasa. Ndio yawe mengi yanapokuwa kwenye asili yake. Swali hapa panakuja swali. Maji masafi sana ambayo ni mengi, ambayo mengi mnayo, msiniulize maji mengi ni yao. Mengi mnayo nyie hivi sasa. Na madogo mnayo nyie hivi sasa. Haya mengi yananajisika na kitu chochote? Mtanijibu au la? Na madogo. Kisha hadithi hii ameipokea Abu Said al-Khudri. Abu Said al-Khudri katika watu sita waliopokea hadithi nyingi. Waliopokea hadithi nyingi Abu Said al-Khudri. Kwani tunakumbusha hivi? Kwa sababu watu wengi wanajuaga Abu Huraira ndio alipokeaga hadithi nyingi sana na wako wengi. Kwa hiyo washia wanapotaka wanawatikisaga kidogo. Hivi kweli Abu Huraira aliwahi kupokea hadithi nyingi ye mwenyewe tu? La. Wako wengi. Sasa kutokuwajua wewe usidhani kuwa hawimo. Ni mfano kuna shubha wanaweza wakaileta. Bilali, hivi Bilali hakuwahi kupokea hata hadithi moja? Wewe haujui. Matokeo unakaa kweli bana. Waarabu walikuwa wakabila. Wewe ndo haujui ile hadithi. Kuna hadithi moja wote mnaijua. Lakini shida hamko makini na wale wanaendaga wanapewa nini? Virisi, wende uambie hivi. Juu nyie hamko, wengi wetu hatuko msikitini sana. Unasikia vizuri, unaenda kumwambia, ni kweli bwana, sijawahi kusikia hadithi ya Bilal. Hivi hamjawahi kusikia hadithi Mtume alisema nimesikia khashkhasha tanalik, sauti za viato vyako mbinguni Bilali. Hamkuwahi kusikia hiyo hadithi? Kila mtu alishaisikia. Mtume akamwambia niambie bi arja amali na amiltahu fi din, kitendo kikubwa chenye umefanya. Anamwambia mimi ninapochukua udhu nafikaga na sali raka mbili. Hii hadithi kila Muislamu alishaisikia. Nani alipokea? Bilal ibn Rabah. Shida tuko msikitini na sisi hatuna mpango na dini yetu, tuko kazini sana. Matokeo wale wanakwenda anapewa kakitu, anakuja. Anapewa kakitu, anakuja. Kuna kijana mmoja anaitwa Hassan, alikwenda kwenye Shia, wakawa wanamtuma kwangu, we nenda tu, wewe ndio jamaa yako, nenda. Hassan tukawa tunaenda naye, anampa kakitu namwambia, alafu na mimi namtumia kangine. Mnaona sasa? Wanampa sumu na nini, namwambia anakwenda bana, sawa. Kabla ya kwenda nawe kuchukua kangine, waambie hivi. Siku moja ya mwisho sasa nikamwambia mpigie ule kijana wao alitoka Iran. Mpigie shehe wao mkubwa. Mpigie umwambie. Wakati Abu Bakr Siddiq anahukumu Waislamu, procureur ambaye alikuwa ni kadhi anasimamia masala ya kukata kesi, alikuwa ni nani? Ule kijana ndo shehe wao hizi masiku. Akasema alikuwa ni Ali, na hii ni dalili ya kuwa alikuwa anashinda elimu. Umeshasikia? Akamrudishia. Alikuwa ni Ali na hii ni dalili ya kuwa anashinda elimu. Nikamwambia sasa swali, muulize, hivi mtu akitumika na serikali ya kafiri, Procureur wa Abu Bakr Siddiq. Abu Bakr Siddiq ni kafiri kwa mashia, si mnajua? Na ni adui wa Ali. Akitumika mserikali moja, hii serikali inakuwa aje? Akaenda kwambia, unaona sasa washaanza kuharibu. Hii ndio ilikuwa sababu ya Hassan kutoka Mshia. Akamwambia nijibu unieleweshe. Wewe si ndio uliniambia kuwa alikuwa procureur wake, alikuwa kadhi wa nani? Wa Abu Bakr Siddiq. Si wewe ndio uliniambia? Hey. Sual, wakati uliniambia si nilipeleka yeye? Nijibu, walitumika serikali moja, utanijibu. Mimi nishakwambia tena na wale watu, akawa mkali, ikawa ndo moja kwa moja hakurudi tena. Ni masala akhdhun wa ata. Wao wanaendaga wanawapa kitu kamoja. Sawa? Na nyie hivyo hivyo mkiwa msikitini tutakupeni hivyo hivyo. Wakati wakiwaambia Bilali mnashtuka. Kwa hiyo hii hadithi imepokea Abu Said al-Khudri. Abu Said al-Khudri ni katika mukthiri riwaya, ni katika watu walipokea riwaya nyingi sana za hadithi. Ina maana sio ule ule Abu Huraira. Kuna Abu Said al-Khudri, kuna Anas, kuna Jabir, kuna Aisha, kuna Abu Huraira na Abdullah ibn Umar. Mshasikia? Katika zingine nyingine 10 wakaongezeka tena. Kwa hiyo wakati tunapozungumza hatutaacha, tuko kwenye fiqh, ni sheria, lakini tukigusia kitu kama hichi kinakuwa ni muhimu, tunajua kama ni kweli na Bilal na yeye alipokeaga hadithi. Sawa? Lakini kila mtu anapokea kulingana na domene yake. Kuna mtu anamili tu kitu fulani. Kuna sahaba yeye alikuwa anamili, nataka uniambie mtume vitu vibaya. Yeye aulizi vizuri. Ndo kazi yake. Mnasikia? Yeye ndo kazi yake. Ushasikia? Kijana wangu hapa akiniuliza maswali mawili matatu, ni lazima ulize la mwanamke. Ndo domene yake. Sasa mimi nimfanyaje? Mimi nimlaumu? Nimlaumu. Huyu anahitaji kuoa. Nitaoaje? Nitafikiria. Lakini wewe mwenye umeshaingia huko utaniuliza hilo. Unamlaumia nini? Ye bado yuko anatafuta, unamlaumia nini? Umeshasikia? Wakati anauliza, wakati anatafuta elimu yake, ndio maana tutamkuta yuko sawa sana kwa hiyo majali. Wewe hauko, wewe mtu mzima bana, hivi mtoto anapokosea tutamhukumu kwa njia gani? Tutamrejesha kwa njia gani? Mimi mnasikia gisi utakwenda unauliza. Kwa hiyo hali halisi ya mambo, maswahaba ndivyo hivyo walivyokuwa. Kwa hiyo hapa Abu Said al-Khudri ndo alipokea hii hadithi. Hadithi nyingine ni hadithi Ibn Umar, hadithi ya Ibn Umar, mtoto Umar ibn Khattab. Umar ibn Khattab alikuwa na watoto wengi. Huyu kazi yake ilikuwa ni kuchukua sunna. Ilikuwa kazi yake ni kuchukua sunna, lakini ana watoto wengi, ana Abdullah, ana watoto wengi Umar ibn Khattab. Sawa? Huyu akawa ni katika ulama kibar katika ilmu alhadith, wasomi wakubwa wakubwa na maswahaba wakubwa wakubwa waliopokea hadithi nyingi. Abdullah ibn Umar, Mwenyezi Mungu amridhie na amridhie yeye na baba yake na maswahaba wote ajmain. Baba na mtoto wote walikuwa maswahaba. Baba na mtoto wote walikuwa ni maswahaba. Abdullah ibn Umar walimshauri Umar, vipi kuhusu mwanao mfanyi kuwa kiongozi baada yako? Akamwambia inatosha, familia yetu pawe mtu mmoja ataulizwa, sio sisi wote tuulizwe. Kuongoza Uislamu sio sahlul manal, sio chombo chepesi. Muislamu akisumbuka ni kadha wa kadha, yani vyote vinakupandikia. Na hapa ndipo nakuaga nashangaa watu kugombania nini? Uongozi. Unasikia vizuri? Uongozi ni shida. Anaye matatizo huko anakuja, mnasumbuka. Anaye kadha, mnasumbuka. Wewe ndio utaulizwa. Watu wakiona vibaya kiongozi wa Uislamu, watu wakifanya, hautasema eti mimi bana nilikuwa nahukumia humu humu ofisi la. Lazima ujue Umar bin Khattab wakati anapata utawala alifanya nini? Hakulala usiku mzima. Kwambia hata baghla. Baghla ni nyumbu. Mtoto wa nini? Yani akikosa njia kule Iraq au akikwaa, mimi naulizwa. Mimi naulizwa. Ndugu zangu Waislamu, Umar bin Khattab, mtoto wa Umar bin Khattab alipokea hadithi anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, mtume alisema idha balagha al-ma'u qullatayn, idha balagha al-ma'u qullatayn, maji yakifikia qullatayn. Qullatayn ni neno linaanza kuisha. Rumonge nadhani kingapi? Qullatayn. Hata Rumonge wako na qullatayn nadhani kwa ule msikiti huko Rumonge ndio kingapi? Maji yakifikia qullatayn, sawa, lam yahmil al-khabath, hayabebi uchafu. Yani hayabebi uchafu wa kukupa wewe tahara. Hayabebi uchafu wa kukupa wewe nini? Tahara. Yani hayawezi yakabeba uchafu.
Yatakusafisha wewe. Ina maana tunaweza tukayaoshia maiti zetu, tunaweza tukayatafutia kwenye, tukayatumia kwenye usafi mdogo au mkubwa, au udhu mdogo au udhu mkubwa. Mnanielewa vizuri jamani? Hii ni masala ambayo tumetaka kuisoma leo. Ukija inshallah tutasoma masala rabia, idha khalatahu tahir. Hapa kumbukeni, tumesoma masala ya Abdurrahman, tumesoma masala yaje maji yakiingiwa hemo najisi. Hii ni masala ya tatu. Wiki ijayo tutasoma maji yakiingiwa hemo kitu kisafi. Hatusemi kitu kisafi sana, kumbukeni kitu kisafi. Kitu kisafi maana yake ni Parfait imemwangikia maji, si ni safi? Kitu kisafi maana yake ni kile askari imemwangikia maji. Kitu kisafi maana yake ni maziwa, asali, omo. Omo sio chafu, omo, sabuni. Hivi ni vitu ha? Eywa, hivi vyote leo tumesoma maji yakiingiwa hemo nini? Najisi. Msiji mkachanga. Ndio maana sitaki kutoa kimia, yani vikubwa vikubwa ili tuvisahau. Kwa leo tumesoma masala maji yanapoingiwa hemo na kitu kisafi, leo kichafu ambacho ni cha najisi. Wiki ijayo tutasoma kisafi. Kisafi, unga umeangukia hivi, majani ya chai, ha? Asali na vile ambavyo ni visafi mnavitambua, vyote hivi vimeangukia hemo. Haya maji yana hukumu ipi? Tuishapata najisi hukumu yake. Haya maji ambayo tutakuja kuyasoma wiki ijayo yana hukumu ipi?